Mujibu wa naibu waziri Omar Mgumba, wametumia mfumo wa malipwani kuuza korosho hizo, ambapo hadi sasa meli mbili tayari zimechukua korosho tani 37 huku wakisubiri meli zingine tatu kwa ajili ya kuchukua korosho tani 50.
Kwa kadri ambavyo tunavyopakia mzigo baada ya kufika malipwani, maana yani FOB, baadaye kukamilisha zile nyaraka zote, ndio pale wanaporuhusu benki yao walioichagua kutulipa. Kwenye swali la msingi kwamba malipo kwa wakulima yanaendelea kulipwa kutokana na kiwango cha fedha kidogo walichokuwa nacho Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko walichokopa kutoka kwenye benki yetu ya maendeleo ya kilimo. Lakini sasa kwa malipo haya, maana yake inatupa uhakika zaidi wa kwenda kumaliza madeni deni lote ambalo la wakulima wanaodai lile la bilioni 103.
Naibu Waziri Mgumba ametoa hakikisho pia kuhusu utayari wa maandalizi ya msimu ujao ambapo maghala yako tupu.
Kwamba sasa hivi tumeshapakia tani 37,000 zishaondoka. Maana yake haya maghala yaliyohifadhi tani 37,000 yako tayari kupokea mzigo mpya ambao kwa msimu huu unaanza tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo kama nilivyokuambia tunategemea kupokea meli zingine zenye uwezo wa kubeba zaidi ya tani 50,000. Maana yake unaongeza zaidi ya tani 87,000 ndani ya wiki mbili yatakuwa yako tupu.
Kando na maelezo ya naibu waziri, akatilia mkazo kutumika kwa utaratibu wa zamani wa ununuaji wa korosho kwa msimu ujao.
Tunakwenda kutatua changamoto ya upatikanaji wa malighafi kwa viwanda vyetu vya ndani. Muda mrefu viwanda vyetu vilikuwa vinakufa vya kubangua korosho hapa ndani kwa sababu vilikuwa vinakosa malighafi. Ni kwa sababu tunakwenda kwenye ushindani wa minada ambao tunawashindanisha hawa wawekezaji wa viwanda vya ndani na wawekezaji wa viwanda vya nje ambao kimsingi hawawezi kushindana kwa sababu wale wa viwanda vya nje gharama zao za uzalishaji ziko chini, lakini pia wanapewa ruzuku na nchi zao. Kwa hiyo wanakuwa na uwezo mkubwa wa kutoa bei ambayo hawa hawawezi kushindana kwa sababu wanaenda kufidiwa kule. Akasema hapana, mwaka huu lazima turudie na utaratibu ambao tuhakikishe wenye viwanda vyote vya ndani tuhakikishe watapata korosho kutokana na uwezo wa viwanda vyao kubangua. Lakini uhakika wa pili, lazima kama tulivyozungumza, tutaweka mfumo ambao utakuwa wa wazi, utakuwa unaleta imani kwa wakulima, wanunuzi na wadau wote kwenye mnyororo wa thamani kwenye swala la korosho.
Upendo Michael, Azam News,